Karibu sana mtazamaji wa chaneli zetu za kimichezo, tupo hapa stesheni na mbele yetu huyu ni Salumu Yanga. Tuko hapa kwa ajili ya kujadili mambo kadha wa kadha ambayo yanahusu michezo. Salumu, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, 100 chini ya 100 plus. Namshukuru Mwenyezi Mungu na somo hii tunaendelea kuteremka Kitonga, mambo ni boruboru. Tunaendelea sawa.
Ubaya Ubwela season 2.
Nimeona ubaya waamuzi unaendelea. Makosa tunasema ya kibinadamu waamuzi yanaendelea. Ndio ladha ya ligi yetu ya Bongo NBC. Hiyo ndio ladha yake.
Makosa ya kibinadamu yapi?
Makosa yanaendelea kibinadamu, unaona kabisa. Haya ndio makosa ambayo tunasema tie tuyazungumze tuyaache. Mwisho tuyaache kwa sababu kuna mtu hakustahili kushinda ila alitakiwa ashinde.
Hakustahili?
Hakustahili kushinda ila alitakiwa ashinde. Maana yake kimchezo, kinadharia asinge kupata matokeo. Ila kuna watu walihitaji mtu apate matokeo, basi apate matokeo. Tunashukuru Mungu, 2-1, wapata point 3, safari inaendelea. Hii ndio Bongo yetu. Niambie.
Kwani kuna mashaka kwenye mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club ambao Simba ameibuka na ushindi wa bao 2-1? Kuna mashaka yoyote?
Mashaka yapo. Kwa nini nasema mashaka yapo? Kumekuwa na rumors au maneno kwamba dhidi anapocheza Singida dhidi ya Yanga Afrika kunakuwa kuna organization upo pale. Kuna urafiki wa vilabu huko pale. Kwa hiyo Simba inasemekana hachezi mpira vile ambavyo amini Singida hachezi mpira vile ambavyo anastahili kucheza dhidi ya Yanga. Lakini anacheza na opponent mwingine kama Simba. Umeelewa? Anasema anakazia mpira kuliko hivyo. Lakini naona ni mazungumzo ambayo yanataka kumshusha Singida uwezo wake. Na hii yote ni kuikataa Yanga kwamba ni bora. Sawa? Matokeo anayopata Yanga katika vilabu vingine, huyu mwingine hayapati. Kwa hiyo asipoyapata na yeye alikuwa sahihi, anashindwa kuelewa kwamba ule yeye ndio uwezo wake. Jana tunaona mechi kali sana, mechi nzuri sana ya watu wenye level yao. Tumeiona jana, mechi nzuri sana. Simba dhidi ya Singida dhidi ya Simba. Maana Singida ndio kwa nyumbani. Unaona mchezo capacity ya watu, unaona nguvu ya mchezo, unaiona kama watu level yao ilikuwa ni hii. Si wanapata nafasi kwa tabu, lakini Singida wanapata nafasi kwa tabu. Wote wanakwenda pale. Lakini kwenye maamuzi tunarudi maamuzi, kama kweli kama tiza masaa 72 zinaweza kukaa zikazungumza swala la waamuzi, na ninaomba wale frat chama cha waamuzi, hebu wapewe meno. Kuna wakati waamuzi wanaonewa kwa vitisho ambao wanapewa kwa sababu kuna timu fulani inacheza, lazima apate matokeo kupitia wao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa mechi ya jana unaona kabisa yani maelekezo yamepewa kwamba lazima Simba apate matokeo dhidi ya nani, ya Singida. Unaona kabisa penalty inapigwa pale ya Gwede. Gwede penalty clear kabisa. Lakini nani analalamika? Na analalamika dhidi ya nani? Umeelewa? Sijaona mimi hata mtu mmoja benchi la ufundi limesimama la Singida limelalamika, lakini nani atawasikiliza? Ingekuwa maeneo yale au penalty zile zinatengenezwa Simba dhidi ya Singida, yote mapenalti ya matuta. Ile ya Uche ingekuwa penalti, hii ya penalti ingekuwa penalti ya Gwede. Ila kwa sababu kuna watu wanatakiwa washinde na hawakustahili kushinda, basi naomba kamati za waamuzi zipewe meno. Kama kweli watu wanakwenda kusimamia sheria za mpira, wasimamie sheria za mpira. Kama wanakwenda kwa maelekezo, tujue wanakwenda kwa maelekezo. Tumetoka yuko sakata ya Simba na Yanga, waamuzi hawakuwa fair. Sawa? Kesi maana kwa waamuzi, maeneo ya offside zimekuwa sio offside, umeelewa? Maeneo sio offside imeonekana offside, watu wamehukumiwa. Tunaomba hata mechi hizi ambazo zinakuwa zinakutanisha watu wengine na wakubwa hawa, kama sheria basi ifuatwe. Kama kwa tuliona watu wameonewa, waamuzi wamefanya makosa akafungiwa, hii nalo ni kosa. Kwa sababu penalty ndio eneo la mtu kumpa matokeo. Penalty ndio eneo la mtu kupata matokeo, kwa sababu tunasema mpira wa miguu hauwezi kukosea, ndio ili mwenzako apate matokeo, wewe ukosee. Simba kashakosea, ile ni tu dhahiri la Gwede. Kwa nini umpi Gwede ashinde? Au kwa sababu Singida hana hadhi ya kushinda? Hapana, tusiende huko. Singida jana walistahili mchezo, waliingia mchezo vizuri kwa minute ya mchezo, na Simba waliona kipimo cha utu cha mchezo, lakini maamuzi yamekwenda kudhidi ya Simba Sports Club kati hakuwa hivyo. Matokeo ya jana ilikuwa iwe sare, alafu tuendelee kuvaa vijola mjini. Ila kwa sababu waamuzi wana mapenzi yao, basi family life tutaona sehemu nyingine tena.
Pengine Kibendela ndo alikuwa kwenye eneo zuri la kung'amua tukio hilo kuliko mwamuzi wa kati, lakini bado na yeye amelegalega. Tuseme kamati ya masaa 72 inabidi ihusike tena kwenye mechi ya Singida dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio maana nazungumza hivi. Kamati ya masaa 72 haiko ya mechi ya Simba na Yanga. Kamati ya masaa 72 inataka ikae kwa ligi nzima. Timu zote 16 zinazoshiriki ligi hii.
Haki unataka kumpa huyu, basi ukampe na huyu haki yake, kwa sababu wote kama ni ligi moja wanacheza, maana yake level yao ni moja. Umeelewa? Singida jana wameonewa. Kuna maeneo na mtu anakwenda kwenye eneo ambalo sisi eneo sahihi kabisa, shuka la inuka. Eneo unaona filimbi inapigwa. Faulu za kawaida zinapigwa. Huku filimbi inapigwa, filimbi hazipigwi. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku tunaona kama hawa waamuzi tunapoelekea mpaka msimu wa ligi ukiisha, tunakuwa na matatizo mengine tena
Kuna matatizo mengine,
makubwa mno yatakuwepo, kwa sababu kama maamuzi au waamuzi wanakuja na maelekezo haya, mambo ya mwisho wa siku tunalalamika, sababu Singida hana pa kulalamikia. Umesema mchezo juzi hawa hao Simba walalamika. Oh, ule waamuzi akupiga filimbi sijui nani alikuwa mpira wa bega anasema mkono. Sawa. Hawa hao wakalalamika, kwa nini ulalamike dhidi ya timu ndogo? Kwa sababu hawa wanacheza wakubwa tupo. Ningeomba kamati ya saa 72 iwe makini kila wakati kuchunguza michezo hii na isome ripoti zote za kamisa wa mchezo. Waangalie ripoti yake inasemaje ya mchezo, na tuweze kukidhi haja ya ligi. Kwa sababu haya kukidhi haja ya ligi maana yake kutenda haki katika timu zote 16 ambazo zinafanya ligi iwepo Tanzania hii. Hatuwezi kuwa na ligi bora kama uendeshaji wa ligi uko hivi. Uendeshaji wa ligi bora unatokana na waendeshaji wa ligi hiyo, wakiwemo waamuzi, mabenchi ya ufundi na viongozi ambao wanasimamia huu mchezo wenyewe. Kwa hiyo binafsi jana nimehuzunika sana kuona kwamba waamuzi wanaendelea na tatizo kubwa linalokuja mimi, kauli nyepesi sana inatumika kwamba ni makosa ya nani? Ya kibinadamu. Kwa nini tunakimbilia huko? Mbona makosa mengine ya kibinadamu nayafanyia kazi haraka? Hebu tukizi. Kama tunasema tunapeleka mahakamani, tulikiuka, basi tuache mahakamani. Twende kwenye sheria na flat wapewe meno waweze kujihudumia wao wenyewe pindi ambapo makosa. Huyu mtu akumwona na chama chake cha nani cha mpira. Chama chake cha waamuzi. Huyu mwamuzi apelekwe kule, kamati ziwe kule, isiwe huku.
yaani kamati zisiwe bodi ya ligi.
Kamati hizi mimi ningeshauri ziende kwenye chama cha waamuzi, kwa sababu wao ndio mtu wao anakwenda kufanya kazi, anaharibu CV yao, anaharibu kazi yao. Inakwenda kamati ya ligi huku, kamati ya bodi ya ligi. Hao bodi ya ligi wana mahaba yao, kuna vitu wanavyoona wao vinafaa katika timu zao. Lakini huyu akienda kuhukumiwa kwenye chama chake, mimi naamini makosa yaweza kujirudia tena. Wakapewe meno, flat wakapewe meno, wajihukumie wenyewe, jukumu wao wenyewe, na kesho kesho tupate ligi iliyo bora kulingana na waamuzi ambao wanapanga katika mechi husika.
Aura akaingia kambani, lakini Elie Mpanzu Kibisawala ambaye muda mrefu akijitafuta hivi sasa ameingia kambani. Kwa mazingira ya magoli Simba waliofunga, una mashaka?
Kwa aina ya mchezaji kama Kibisawala, wachezaji wenye asili ya spidi ni ngumu sana kuona offside zao. Ni ngumu sana. Lakini mimi ni msifu Kibisawala kazi aliyoifanya, kwa sababu pale ambapo pana ubora pana uzuri, hebu msifieni mtu japo kidogo. Mimi nasema Kibisawala atumia nafasi nzuri, kwa sababu iliyopigwa ile nini na Chama, pasi ile ndefu akapita katikati ya watu na akaenda kufanya kazi. Kwa hiyo moja kwa moja ameonyesha uwezo wake, ana uwezo wa kuvuka mabeki na kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo goli lake binafsi ukiangalia kama offside ile goli, ukiliangalia vizuri ile kama offside. Twende kwa waamuzi, wamelionaje? Au kwa sababu alikuwa anakwenda kufunga Simba? Alikuwa anakwenda kufunga mtu kama Aucho, anakwenda kufunga ndugu yangu Madevu nani wa Singida nani? Rupia. Hivi kweli ile ingekuwaje? Angesimama hivi hivi? Tunarudi pale pale, makosa ya kibinadamu naomba yahukumiwe ndani ya frat, kwa maana ya chama cha waamuzi. Hii itakusaidia sana kucheza mpira nchi hii, lakini sio kwenye bodi ya ligi. Waamuzi wameharibu mchezo, lakini Kibisawala ameonyesha kile ambacho anacho, kazi yake ni kufunga, kazi yake anafanya kazi ndani ya Simba. Kwa hiyo kazi yake ametekeleza, Simba pata pointi 3 muhimu, wameondoka na pointi. Tunawapongeza kwa hilo.
Kuna mchezo siku ya leo na wewe Salumu, Young Africans dhidi ya Prisons. Prisons akiwa nyumbani, lakini ni kama yuko ugenini tu. Kwa maana yeye katika uwanja wake wa nyumbani ndo amefika siku ya jana pale Dodoma, uwanja wa Jamhuri. Salumu, tutakuwa na mchezo wa namna gani kwa siku ya leo?
Kwanza kitaswira tumesema ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu na Prison wametoka mbali, kama vile ambavyo sisi tungekwenda kule. Na sisi hatuishi Dodoma, sisi tunaishi wapi? Dar es Salaam, Yanga Afrika. Kwa hiyo wote tumekuwa wasafiri, tumewahi kufika pale na wamefika. Kikubwa ni commitment, ni kujipanga na kuamua mchezo wa leo ninataka nini ndani ya pitch. Ninahitaji pointi 3, ninahitaji nini katika pitch. Kwa hiyo mimi na imani kabisa hata wa Prison wanafahamu, wanakuja kucheza na timu kubwa, timu ambayo leo watu wote, nazungumza hivi nielewe vizuri mwandishi, watu wote wapenda mpira na hasa against Yanga leo watangaza kwa makosa tu yanayofanywa na nani?
Na Prison ili waseme Yanga anunua. Kwa sababu hiki kilichopo hapa ni kwamba Yanga akishinda nani GSM anaharibu ligi. Lakini watu wengine wakishinda makosa ya kibinadamu kwa waamuzi yanafanyika, yote ni sawa. Lakini leo tukashuhudia mpira mzuri, mpira ambao unatengeneza nafasi na sisi tuko na rotation nzuri. Sasa bado tuko na rotation, mwalimu ana rotation bado kwenda wachezaji wake vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo tunaona kikosi kizuri, lengo letu ni point 3 kwenda kutetea ubingwa wetu wa nchi tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweka heshima ndani ya nchi. Kwa hiyo tunaimani tutakuwa mchezo mzuri. Prison wameingia mjini jana Dodoma na sisi tuko Dodoma pale. Tunaamini hali ya wote sina wageni, kikubwa ni uwanja. Wanasema wanajua anajua, popote ukipiga juu ya mti tunacheza. Sisi tukipiga juu ya mti tunapiga mpira Yanga Afrika. Kwa hiyo popote kutoka sisi tunapiga mpira. Kwa hiyo mimi Dodoma yuko matawi wetu wanachama waliokwenda, mashabiki wakajae, mechi inahitaji ushabiki na kufanya vizuri zaidi.
Shukrani sana Salum.
Asante sana ndugu yangu, next time tena. Asante sana.